Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatano hii hapa njema, mpenzi mtazamaji, kumekucha salama kabisa, kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku nyingine tena hii hapa ya tarehe 21 Jumatano mwaka 2019 mwezi huu hapa wa 8. Karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya hapa taratibu, mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii siku ya Jumatano njema kabisa, mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Basi Jumatano leo ni gazeti gani hili hapa? Ni gazeti la Risasi ndio linakuwa liko juu hapa, wanakwambia atelekezwa apatikana akiwa na tabia za mbwa. Habari ya kuhuzunisha hiyo kidogo. Anakwambia Zarina atinga Uganda kumtambulisha King Bae. Pia anakwambia Harmonize aweka rekodi Afrika, alichoambiwa na JK cha tikisa ufalme wa Diamond. Anakwambia zijue njia zinazomfanya mwanamke asiyezaa azae. Katika habari picha anaonekana huyo hapa mkali kutoka WCB Harmonize akiwa pamoja na JK. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Koffi Olomide achomoa tena beti, anakwambia wanawake wazua balaa polisi. Huyo ni Sanchi atongozwa mara 1000 kwa siku, mara 100 kwa siku moja. Tuende katika gazeti la mchezo ile hapa la Mwana Sport, wanakwambia Simba hii ni lazima mtaomba po aisee. Anakwambia Yondani atuliza Zahera achora ramani ya vita, awapa Rollers sura za kazi, mabosi wakaa mkao wa vita, utulivu wa tawala. Hapo anakwambia Shibodi amtisha chama Simba Sport Club aiye maisha yake ni huruma, Azam FC ni gusa unate. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia mchawi, kumbe Jose Mourinho alitibua Puliski kutua Manchester United. Katika gazeti la Dimba wenyewe wanakuambia uhakika bosi mtoto Arsenal aahidi usajili makini Januari. Katika dirisha dogo anakuambia Sali hali mbaya kuikosa Palmer. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia mvutano wa Uhuru Ruto wakolezwa na vita ya ufisadi. Aliyekuwa makamu wa rais Zimbabwe akimbia. Wanakuambia waziri Jafo CCM wapishana uchaguzi serikali za mitaa. Wanakuambia Tanzania kuanzisha akiba ya dhahabu. Magufuli aipongeza ofisi ya mkemia mkuu. Pia wanakuambia hapa shahidi kesi ya kina Mbowe ahojiwa kuhusu picha za video. Wananchi waja juu mabasi kujaza mafuta yakiwa na abiria. Hapa katika ukurasa wa nyuma wanakuambia makocha wazibeba KMC Simba kimataifa Yanga. Hapo wanakuambia serikali yaja na mbinu mpya. Twende katika gazeti la Nipashe wanakuambia shahidi adai kortini wafuasi Chadema hawakuwa na silaha. Ripoti maalum samaki wa mabomu wanavyoeneza kansa. Wataalamu waeleza mbinu za kuwabaini wavuvi wanaokatwa mikono na mabomu. Wasingizia kushambuliwa na samaki wakali. Wanakuambia mume ashikiliwa kwa tuhuma mauaji ya mke. Uhalifu mkubwa sasa wapungua. Jaji kiongozi afunguka kuchelewesha kwa mashauri. Mkurugenzi kortini madai ya kugushi. Makonda akomalia matapeli wa ndoa. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia Yanga na mkakati mzito wa ushindi. Anakuambia Manara afunguka kutemwa Simba Sport Club, asema siwezi kuwa msemaji milele. UD Songo kutua nchini Ijumaa, huko kiingilio Jumapili kikiwa ni buku 5. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia shahidi sikumwona mfuasi wa Chadema akishambulia polisi. Solskjaer amkingia kifua Paul Pogba. Anakuambia maaskofu KKKT wajifungia kutafuta mkuu wa kanisa. Dr. Shaw atarajiwa kutetea nafasi yake kwa miaka 4 mingine. Wengine watatu watajwa kumlisi kuongoza kanisa hilo. Wanakuambia mwanzo mwisho mkutano wa SADC mikoa vinara kwa utalii wa watoto yatajwa. Chemical albamu inalipa sokoni. Anakuambia ukoloni mamboleo kikwazo kwa Sadiki Mkapa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia wazazi waingilia kati kuachana kwa Milen, UD Songo yaishtua Simba.
Habari Leo wenyewe wanakuambia mahitaji ya damu ya ajali ya Morogoro bado makubwa, mambo makuu matatu Sadiki atakavyoanza nayo JPM. Anakuambia JPM akagua mitambo ya vina saba. Tunakwambia mabalozi wabeba maazimio ya Sadiki. Wizara viwanda kusaka masoko nje ya nchi. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Man United kuungana kupinga ubaguzi kwa Pogba, hatuna tatizo na Zahera au ni Yanga. Wanakwambia Miss Tanzania kesho kutwa. Simba yaisukia mipango UD Songo. Gazeti la Majira wao wanakwambia maelfu wakusanyika, sauti ya uponyaji kuliombea taifa. Anakwambia mkuu wa kanisa KKKT kuchaguliwa Ijumaa, mwekezaji ajisalimisha kwa waziri Biteko baada ya ziara iliyoibua mengi. Anakwambia JPM hakuna uchunguzi DNA ajali ya Morogoro, aipongeza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ataka ifanye kazi bila woga kuingiliwa kwenye masuala mazito. Anakwambia shahidi wakili wa akina Mbowe watu wana jasho. CCM yaridhishwa yaliyojadiliwa huko Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Sam Shafodi awachana wanaomwambia ana stress. Kocha U15 Sudani hawatoki leo CECAFA. Wanakwambia viingilio Simba UD Songo hadharani. Manara afunguka bado msemaji wa Simba waliomteka Mo waendelea kusakwa. Wapinzani wa Azam kutua leo, maandalizi yafikia patamu. Gazeti la Uhuru wanakuambia dereva mbaroni akitumiwa kuhusika mauaji ya mkewe. Hapo anakuambia ziara JPM hakuna uchunguzi vinasaba majeruhi ajali, waziri aibua madudu, kampuni mbili za bainika kuungana kinyume cha sheria, zadaiwa kuhifadhi sampuli za madini bila kutoa taarifa. Wanakuambia undani siku 180 uhalifu nchini. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia jeuri ya fedha kuzivusha Simba Yanga kimataifa, Zahera atangaza kupata ofa lukuki. Wanakuambia Miss Tanzania kulamba shilingi milioni 10. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia ripoti LHRC ya waibua Azori na Sanane. Wanyarwanda kuzihukumu Simba Sport Club UD Songo Taifa, mkakati ovu CCM kupitia walimu wavuja. Wanakuambia wanaokataa kuhusishwa vyeo kuhamishwa, shahidi sikumuona polisi akipigwa. Anakuambia baba rais wangu tuonyeshe wanao tunakoelekea. Askofu awaonya wateule wa JPM. Katika ukurasa nyuma wanakuambia nyota Manchester United amkingia kifua Pogba, Kahata Shikalo wang'ara tuzo Kenya. Wanakuambia Wanyarwanda kuzihukumu Simba Sport Club UD Songo Taifa. Wapinzani wa Azam kutua na kocha mpya. Twende tukimalizana na gazeti la Jiji hili hapa, wanakuambia watuhumiwa watano wasakwa kesi ya kutekwa kwa Mo. Lavalava pia atangaza kuiacha lebo yenye shida. Anakuambia Shaka Sadiki imempa makali zaidi Magufuli. Anakuambia ni fursa kwa upinzani kufahamu mikakati ya serikali CCM, asema JPM alistahili pongezi za viongozi kazi anayoifanya. Asisitiza Tanzania ni shamba darasa katika maendeleo. Anakuambia uhalifu umepungua nchini Masauni, maabara mkemia mkuu ya mkosha JPM. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Pogba abaguliwa kwa kukosa penati. Fainali Miss Tanzania kufanyika kesho. Wanakuambia Boko ampasua kichwa Ausemze, Simba UD Songo buku 5 tu. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya kwa yamejitokeza siku hii hapa ya leo ya Jumatano ya tarehe 21 mwezi huu wa 8 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo. Kama leo ndo unachungulia channel yako hii hapa, basi nikuombe tu kujiunga na hii channel. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku ya asubuhi na mapema 12:30 mimi tayari nakuwa niko hewani kama kawaida. Nikutakie siku njema na asante sana, tukutane kesho hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa. Asante.